Na mtazamaji, sasa turejee tena kwenye baraza la wachapishaji wa vitabu humu nchini ambao wanaendelea kuzungumza kwenye kile kikao ambacho tulikuwa tumekuletea hapo baadaye, wakizungumzia swala la upatikanaji wa vitabu vya mtaala wa CBC. Turejee kule mara moja.
Wiki hii na kufikia Jumatatu ijayo tarehe 13, vitabu hivyo vyote vitakuwa katika mashule yote ya umma gredi ya 9. Kuna wanafunzi, walimu na pia wazazi katika yale mashule binafsi ya kibinafsi. Hao hawapokei vitabu kutoka kwa serikali. Wananunua vitabu kutoka kwa wachapishaji na kutoka katika maduka ya kuuza vitabu. Tunawahakikishia kwamba vitabu hivyo vipo kwenye maduka hayo. Na kama mnavyoona hapa, tuna baadhi ya vitabu vya gredi ya 9 kuthibitisha kwamba vitabu vya gredi ya 9 vipo, tuko navyo sisi wachapishaji na vipo kwenye maduka ya kuuzia vitabu. Mbali na vitabu hivyo vya gredi ya 9, kuna vitabu vinginevyo gredi ya 5, 6, 7 na 8. Hivyo vitabu mtakumbuka kwamba serikali mpya ilipochukua hatamu za uongozi mwaka wa 2022, Rais aliteua tume ambayo inajulikana kama Presidential Working Party on Education Reforms kuweza kushughulikia masuala ambayo yalikuwa yameibuka kutoka kwa Wakenya kuhusu mtaala huu mpya wa umilisi. Wakenya walikuwa na tashwishi kama huu mtaala unafaa ama haufai. Na tume hiyo ikatembea katika counties zote 47 ikipokea maoni ya Wakenya, na Wakenya wakasema kwamba mtaala huu unafaa, lakini unastahili kufanyiwa marekebisho fulani fulani. Marekebisho yaliyohusu masomo yakapendekezwa, na yalipopendekezwa, ile taasisi inayoshughulika na mambo ya mitaala, Kenya Institute of Curriculum Development, ikaibua mitaala mipya katika masomo ambayo yalibadilishwa. Hivyo basi ikabidi vitabu vipya vinavyofuata mabadiliko hayo vifanywe. Vitabu hivyo ndivyo tumewahakikishia kwamba vipo katika harakati za mwisho kufanyiwa masahihisho na KICD. Vikishamaliziwa marekebisho hayo na masahihisho, sisi wachapishaji tutavichapisha na viweze kupatikana kwa umma mwishoni mwa mwezi huu na pia mwishoni mwa mwezi wa Februari. Tunawahakikishia pia kwamba sisi kama wachapishaji, mbali na vitabu vya kiada vya umilisi CBC, tuna vitabu vingine vingi: hadithi za watoto, novela, riwaya, tawasifu na vitabu vingine vingi sana ambavyo vinahimiza wanafunzi, walimu na watu wote kwa ujumla wasome, wapende kusoma na waendelee kusoma ili tuweze kukuza mawazo yetu. Tuna vingi sana na vipo kwenye maduka ya vitabu. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi na kusiwe na minong'ono kwamba hakuna vitabu. Vitabu vipo. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Very good Kiswahili.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya wachapishaji wa vitabu ambao wametoa hakikisho kwamba wazazi wasikuwe na wasiwasi, walimu wasikuwe na wasiwasi. Kufikia mwishoni mwa wiki ijayo vitabu vitakuwa kwenye maduka ya kuuza vitabu pamoja na shule ambazo hazijapokea vitabu zitakuwa na vitabu. Mtazamaji, inatukamilishia sehemu hii ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno. Baadaye nitakuwa ninarejea na taarifa zaidi ikiwa pamoja na sehemu yetu ya mahojiano ambapo tutakuwa tunazungumzia swala zima la utata na changamoto ambazo zinashuhudiwa katika sekta ya elimu ikiwa ni pamoja na swala hilo la upatikanaji wa vitabu vya CBC. Usiende mbali.
Gear up for success with Nike.